Ni matumaini yangu kwamba sote hatujambo. Napenda kuwakaribisha tena katika mfululizo wa visa vya utume ambavyo vinapatikana ndani ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Na kwa juma lililopita tuliweza kutazama sehemu ya kwanza ya kisa kilichokuwa na kichwa kinachosema njia ya utume Uhispania, na leo tutaendelea katika sehemu ya pili ya kisa hiki ambacho kinamhusisha mchungaji Luis ambaye alikuwa katika nchi ya Venezuela. Anaanza kwa kusema, ni familia tano tu zilikuwa nyumbani pindi majambazi waliposhuka kuzingira nyumba 9 zilizokaliwa na familia za kichungaji za Waadventista wa Sabato huko Venezuela. Wakinyoosha silaha zao juu, wavamizi waliwaingiza kwa nguvu kwenye nyumba mojawapo ambapo waliwatenganisha wanaume, wanawake na watoto. Askari polisi walifika na kuizunguka nyumba na kupelekea mgongano ambao uliisha kwa amani masaa 10 baadaye. Mnamo saa 9 kamili usiku, majambazi walitokomea msituni nyuma ya nyumba. Wake na watoto wa familia za kichungaji 9 walihamishwa baada ya uvamizi wa mwaka 2016. Wachungaji walifanya kazi peke yao kwa miezi kadhaa wakiwa wanasubiri upangwaji mpya. Kadhaa waliondoka kwenda katika nchi nyingine kutumika kama wachungaji. Luis Paiva aliyekuwa ametumika kama mchungaji takribani muongo mmoja, yaani miaka 10, hakuwa na hakika ni nini cha kufanya. Maisha yalikuwa magumu kiuchumi katika nchi ya Venezuela kabla ya shambulio. Pesa ilikuwa ngumu na chakula kilikuwa haba. Kwa miaka 3 alikuwa akihangaika kumaliza kulipa deni, lakini hakuweza hata kuendelea na malipo ya riba, na deni lilikuwa limeongezeka hadi $1,000. Tukio la kutekwa nyara ilikuwa chanzo cha kukatisha tamaa kwa mke wake. Familia ya watu 5 haikuwa nyumbani katika kipindi cha uvamizi, lakini mke wake aliachwa na kiwewe na hakutaka tena kuishi nchini Venezuela. Luis alikubali kwamba nchi haikuwa na usalama, lakini hakujisikia vizuri juu ya kuondoka na kuacha deni ambalo halijalipwa. Luis aliomba ishara. Hakuwa na kawaida kabisa ya kuomba ishara kwa sababu aliamini Mungu angeweza kuongoza pasipo ishara, lakini hakufahamu nini kingine cha kufanya. Bwana, kama ukifanya muujiza na kunisaidia nilipe hili deni, hiyo itakuwa ishara kwangu ya kuondoka Venezuela, aliomba Luis Paiva. Majambazi walikuwa wameiba kila kitu katika nyumba zote 9, ikiwa ni pamoja na nyumba ya Luis Paiva. Kuibiwa haikuwa kawaida. Nyumba ya Luis ilikuwa imevunjwa mara nyingi kwa mwaka uliopita, lakini hakuwa amewasilisha madai yoyote ya bima ya wizi ambao ulitokea katika nyumba yake. Viongozi wa kanisa walitoa fidia kwa kila kitu kilichoibiwa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, kama tu Luis Paiva angepata ripoti ya polisi iliyopigwa muhuri kuthibitisha wizi wa hivi karibuni. Hakuwepo yeyote kati ya wachungaji wengine walioweza kupata taarifa ya polisi, lakini Luis Paiva alikuwa na marafiki katika jeshi la polisi na akaipata hati ya ripoti. Miezi miwili baadaye, shirika la bima liliweka $1,000 kwenye akaunti ya benki. Kilikuwa ni kiasi kamili kilichohitajika kulipa deni. Sikunufaika na pesa hiyo, alisema Luis Paiva, ambaye kwa hivi sasa ni missionari huko Hispania. Lakini naelewa ya kwamba Mungu alituma pesa ili niweze kulipa deni. Nilijua kwamba Mungu angebariki pia mpango wa kuondoka nchini Venezuela, alisema Luis Paiva. Asante sana kwa sadaka yako ya utume ambayo imesaidia kuwawezesha wamishonari ulimwenguni kote, na juma lijalo tutaweza kusoma na kuona namna gani Luis aliruka na ndege kutoka Mexico kwenda Hispania. Visa hivi hutolewa na Konferensi Kuu ya Kanisa, Ofisi ya Utume wa Kiadventista, inayotumia sadaka za shule ya Sabato kueneza Injili ulimwenguni kote.
Mungu awabariki. Karibuni juma lijalo katika mfululizo wa visa kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia.